Maunyama yote ambayo yanapatikana hapa. Mimi nimevalishwa na Digala Store. T-shirt kama hii unapata kwa shilingi 18,000 tu. Kepu, lakini pia zile denim jeans kali, short pants kutoka brand zote unazikubali bana. Hapa tunajua ni sehemu ambayo zinapatikana brand tu. Bana, hivi ushawahi kudate na mtu na mwanamke ambaye afu umpendi yani? Una date na mwanamke ambaye afu umpendi?
Yeah, nisha date naye.
Ilikuwaje yani hiyo situation?
Situation ilikuwa mazingira ya kiwanja tu. Si unajua tena ukishakunywa bia nyingi kama inavyoeleweka zinashuka chini. Kanikuta tu nimedate naye hivyo hivyo.
Huwa wanazingua sana ukidate na mtu ambaye umpendi.
Da, kwa pesa ndio imeongea au hamna kilichozingua chochote.
Hivi tukija kwenye wallpaper ya simu yako hapo tunakuta nini sasa hivi?
Hapa ni picha yangu tu.
Ah, picha yako. Kweli. Kwa nini umeweka picha yako? Kuna watu wanapenda kuweka, haujaweka picha ya demu. Eh?
Ah, picha yangu tu.
Na mchumba vipi? Au hatufagilii peace?
Ah, mchumba tunaye kama kawaida.
Ah.
Sasa tutakosaje mwanamke kweli?
Kwa mchumba yupo.
Ukishakuwa mwanaume. Ukishakuwa mwanaume lijali, mchumba lazima uwe naye muhimu.
Nyimbo gani za Bongo Flava ambazo huwezi kuzisikiliza yani?
Bongo Flava da, kiukweli yani mziki mimi ninavyoupenda ni ngoma zote yani za bongo nazielewa.
Yaani ngoma zote unaruka nazo.
Za Bongo Flava nazielewa zote.
Okay. Simu yako imejaa. Kuna ngoma za Diamond, kuna ngoma za Harmonize, kuna ngoma za Alikiba. Inabidi ufute ngoma za msanii mmoja ili uendelee kuoperate kufanya, yani uendelee kutumia simu.
Yaani simu yangu imejaa,
Alafu kuna ngoma za Diamond, kuna ngoma za Harmonize, alafu kuna ngoma za Alikiba. Inabidi ufute ngoma za msanii mmoja.
hasa zote sintafuta hata nusu nusu tu imradi niendelee kufanya mambo mengine ambazo sielewi, yani za Mondi nusu, za Alikiba nusu, za Harmonize nusu.
Unafuta nusu nusu. Una tattoo ngapi hadi sasa hivi kwenye mwili wako?
Hadi sasa hivi kwenye mwili wangu na tattoo 4.
Na tattoo 4.
Yeah.
Tattoo gani ambayo una afu unatamani uichore?
Tattoo ambayo sina afu naitamani nichore, tattoo ya karata yani.
Ya karata.
Yeah.
Huwa ina maana gani hiyo tattoo ya karata?
Sababu maisha yangu niliyopitia ni changamoto sana. Yani nimepitia maisha magumu, yani maisha yote yani ya kisela, maisha yote yani.
Hii ina maana gani? Hapa nimeona umeandika 2015.
Huu ndio mwaka nilopoteza mamangu mzazi.
Da, pole sana ise.
Asante.
Hapa Jetruda.
Ndio jina la mamangu mzazi, huu ndio mwaka wake alofariki dunia.
Kwa hiyo una tattoo 4 tu kwenye.
Tattoo 4 tu kwenye mwili wangu.
Unamiliki gari.
Hapana, gari sijajaliwa kumiliki.
Gari gani ambayo ni ndoto, yani ni ndoto kwamba da nikimiliki gari fulani hapa nimemaliza.
Da, gari ambayo tuna mpango gani, tuna ndoto za kumiliki ambayo da tutakuwa tunajiona kweli tumevuka kweli yani. Ah, chuma ni V8 tutajiri.
V8.
Yeah.
Turudi kwenye fashion. Kuna kitu gani ambacho inabidi kibadilike kwenye industry ya fashion Bongo ili tufike kule ambapo inabidi tufike?
Industry inatakiwa ibadilike, ambayo inatakiwa ibadilike ili tuwafikie wenzetu. Kwa mfano kama Nigeria, ni kutia hela nyingi tu kwenye mavazi.
Kwamba wasanii hawatii hela.
Yeah. Wao wanatia kweli hela kwenye masuala ya kupoa. Sababu designer kama designer anavyoenda kufanya kazi na wewe anakuangalia naye kiwango chako cha hela ulichokuwa nacho. Ila kweli ukijiandaa umetia hela nyingi bwana, umeweka budget ya kutosha kwenye mavazi, hata designer mwenyewe anakuwa naye roho inamsuta, ni anafanya kazi yani kwa ubunifu wa juu zaidi, kwa sababu hela si inakuwa nyingi, budget inakuwa kubwa. Yani muhimu wasanii watie hela, ni wasikurupuke, wajichange, watie hela kweli.
Hadi sasa hivi kuna ma celebrity wangapi ambao umeshafanya nao kazi wakaku appreciate?
Da, sijakuelewa bado swali lako.
Yani wale watu ambao wana majina majina hapa Bongo ambao umeshafanya nao kazi ya kuwavalisha afu waka appreciate kazi.
Da, mpaka sasa hivi bado mwenyewe kama unavyoona underground, bado nipo na underground wangu wale wale. Ila Mungu akijalia tukipanda kidogo na tutafanya nao kazi wasanii wakubwa.
Shout out kwa watu watatu wanao ambao wanakusupport zaidi, yani ambao wanautazama sasa hivi pale kwenye kamera.
Wanangu da, wana ni wengi sana na support yani.
Watatu wale watatu yani.
Da, labda muhimu sana ni mtaje mdogo wangu tu wa Kantala anayepoa shop yani. Bila upendeleo, sababu nikitaja wana ni wengi mno, ni wengi mno. Sasa nitataja watatu afu wanne afu wengi sana wanakuja shop kusupport.
Tuje kwa kanda yetu hii ya Ubungo Kimara huku kwa kanda yetu ya Kimara. Kuna wapo, embu nitajie wapoaji ambao unawakubali, wapoaji watatu tu, ma street boy, ma street gangster ambao watatu ambao unawakubali.
Watatu. Wanyamwezi wangu watatu ambao da kweli hawaogopi bei, wanaweka kweli mali kweli. Kuna mwanangu Louis Tana, kuna mwanangu Beka na kuna mwanangu Dula Struggle. Wanyamwezi kweli hawaogopi bei, wanaenda na fashion. Wanyama ni Wanyamwezi kabisa.
Mimi nataka nikudip check hapa ulivyovaa chini hadi juu. Tuanze juu hapa hivi, Unyamwezi Uguchi fulani hivi.
Kianza kwa juu hapa ni 15 tu.
15.
Hatuongopi bei yani, ndio bei zetu tunazouza.
Tuje hapa brand Eldon.
Hii ni 18 t-shirt kama ulivyosikia mtangazaji mwenyewe alivyotangaza bei 18 tu.
Tuje hapa chini naona LV fulani hivi.
LV pensi za moto sana 25.
Chini hapo naona umepiga Gucci tena fulani hivi.
Yeah. Hiyo ni 45,000.
Kwa hiyo wewe mwenyewe ukijikadiria chini hadi juu umevaa kama bei gani hivi?
Chini hadi juu hapa nikijikadiria kwa kama 95,000.
Kama 95 hivi.
Yeah.
Okay. Tuzungumzie swala la kuwa trending. Tuzungumzie, of course tumeona Clown FM imeanzishwa Alikiba, lakini pia kuna Wasafi FM. Hivi una maoni gani kuhusu uanzishwaji wa Clown FM ya kwake mtu mzima Alikiba?
Hiyo Clown FM kwa sababu yeye mwenyewe kaanzisha ili aweze kupata kipato na afanye biashara zake za muziki ziwe zinaenda kwa speed yani na ziweze kufika mbali. Kikubwa ni hicho naona.
Ngoma gani ambayo imetoka hivi karibuni afu kasema da Mnyamwezi kaua?
Ngoma ambayo na ya nani, msanii yote au msanii yote ambao ngoma imetoka kali sana Zalau, ngoma Zalau ya Harmonize na Ibra.
Msanii yoyote yani. Wameua sana.
Ngoma kali sana, ina ujumbe mkali sana.
Kwa hiyo siku the gang forever.
Kinyamwezi kabisa.
Yo bana, mimi nilikuwa napiga mastori mawili matatu. Hii ni University Corner. Mimi ndo Kaidani the Ghost, presenter of Vikuu Tanzania. Brownie behind the camera. Unyama kama huu umeona mimi nilivyopoa hapa, t-shirt kali, denim jeans kama hizi, sneakers unazipata hapa Digala Store Kimara Kona. Eh bana, hii ni part 1 ya interview na Digala, CEO mwenyewe wa Digala Store. Usitumie nguvu nyingi sana, utaweza confidence as we know. Tunapewa nguvu na watu kibao ambao wanatunga mkono huko nyuma bana.